Semaji, mmekuja kutoa msaada hapa, tuambieni.
Bana, kituo kinaitwa Al Azam.
Alzam.
Alzam.
Naam.
Ah, okay.
Alzam.
Alzam.
Naam.
Au Azam.
Hapana.
Ah, ni Alzam.
Alzam.
Ah, okay.
Karibu sana.
Bismillah. Wewe nani wewe Msambaa, let swali.
Tuambieni semaji, mmekuja kutoa msaada.
Sema waandishi mmenifurahisha.
Kwa nini?
Amjaenda nani?
Tutapanda boti la usiku.
Ah, mnaondoka kesho? Ah. Tuko wote hapa mjini. Tumebaki na timu kubwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wana Simba, leo tuko hapa kwenye kituo cha Alzam maksusi kabisa, kituo cha kulelea watoto yatima kwa ajili ya kuja kutoa sadaka yetu kwa watoto hawa, ikiwa ni utamaduni na utaratibu wetu wa Simba Sports Club. Kila tunapokuwa na jambo kubwa, jambo zito, jambo muhimu, tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kutafuta radhi zake na msaada wake na rehema zake kwa ajili ya kutufanyia wepesi na kumuomba atuwezeshe kila tunachowezekana tuweze kufanya vizuri. Tumalize adhana kwanza. Watoto yatima, kituo cha Alzam ambacho kiko Temeke Pile, Dar es Salaam, kwa ajili ya kutoa sadaka yetu, ikiwa ni kwanza ni utamaduni na utaratibu wetu ambao tumejiwekea sisi Simba Sports Club. Kila tunapokuwa na jambo kubwa, jambo muhimu, jambo zito, tunatoa sadaka hii ikiwa ni sehemu ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, kutafuta radhi na rehema zake ili atufanyie wepesi katika jambo letu ambalo tunalikusudia siku ya Jumapili.
Niliuza ndugu yangu, nilikuwa njaa. Nilikuwa njaa nikauza.
Tarehe 23 tuna vibarua.
Niliuza ndugu yangu.
Una chochote mfukoni mwako, toa sadaka, weka nia yako.
Niliuza. Sababu nilimuuzia 500.
Mwenyezi Mungu, natoa sadaka hii, naomba timu yangu ya Simba Jumapili tupate ushindi.
Nikijua cha.
Kila mmoja kwa wingi wetu na umoja wetu akifanya hivyo, tunaamini kabisa kwa 100% siku ya Jumapili takwenda kupata matokeo mazuri, matokeo chanya. Wapinzani wetu kwa maana ya Petro Atletico wanawasili hii leo nchini Tanzania majira ya saa 2:30 usiku, na kuwasili kwao maana yake ni kwamba tayari mchezo wetu na wao tayari unakuwa umeshaanza. Kesho watafanya mazoezi katika dimba la Benjamin Mkapa ambayo yatakuwa ni mazoezi yao ya kwanza na ya mwisho, na baada hapo tutaamkia uwanjani siku ya Jumapili kwenda kupigania alama tatu. Kikosi chetu kinaendelea na programu ya mazoezi, maandalizi yanakwenda vizuri. Tumekuwa na takriban wiki mbili za nguvu kweli kweli za kufanya mazoezi na maandalizi, na mpaka muda huu nazungumza nanyi mambo yanakwenda vizuri sana kwa upande wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri kweli kweli za kiushindani. Wachezaji wetu wanaotaka mchezo, wanataka ushindi, wanataka kuchukua alama tatu. Kwa kufahamu ya kwamba tunataka alama tatu, tumelazimika sisi Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation kufika hapa Al Azam kuja kutoa sadaka yetu na tupate dua kutoka kwao ili siku ya Jumapili mambo yawe chanya kwa upande wetu. Asanteni sana. Haina maswali yo.